صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kwa taufiki yake kuelezana maana iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu japo kwa uchache, nayo ni Al-Qur'an Al-Karim, kupatiliza na kuiishi aya ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekezea kwamba hii Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo kupatiliza na kuiishi aya kama hiyo, maulama katika ulimwenguni kote wameweka ada ya kuelezwa maana na tafsiri kwa uchache ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ya Qur'an al-Karim, ambayo na sisi hapa katika msikiti wetu huu kwa miaka mingi toka wazee wetu mpaka kufikia na sisi tukarithiwa pia, tunaendelea ada hii ya kupatiliza kuelewa na kuifahamu kitabu chetu kitukufu Al-Qur'an al-Karim, ingawa haitoshelezi kukifasiri kitabu chetu kitukufu Al-Karim katika mwezi huu wa Ramadhani tu ikawa ndio msaada wa maisha yetu, lakini ni kama ni tunasema ni tahfizat, ni kama targhibat, motivation katika kulitia hamu na kuliraghibisha jambo la kuielewa Qur'an na kuisoma Qur'ani kwa kuifahamu ili tufikie katika kuitendea kazi. Ndiyo maana ikawekwa mwezi kama huu kupatiliza, na mwezi kama huu ndio mwezi umeshushwa Qur'ani, basi tuishughulikie Qur'ani kwa kujifunza, wale ambao hawajui Qur'ani kuisoma. Tuishughulikie Qur'ani kwa kuisoma, wale ambao wamejaliwa kujifunza Qur'ani. Tushughulikie Qur'ani kwa kuijua maana yake, wale ambao wamejaliwa kujifunza Qur'ani na kuisoma pia waijue maana yake, wasisome Qur'ani kama vile kasuku. Kasuku ni ndege, lakini Mungu amempa uwezo wa kuiga anachoweza. Kwa hiyo mara nyingine anakaririshwa Qur'ani anaisoma. Kwa wewe usio usomaji wako kama kasuku, kwa maana anasoma kitu hakijui chochote, mpaka ikawa umeingia katika wale ambao mathalu ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali.
Ambao wamepewa Taurat na kisha wajaifanyia kazi iliyomo ndani ya Taurat, wamefananizwa na mnyama punda, kwamba faida yake ni chache sana, kwa sababu atakuwa huyu mtu anataabika na kuteseka wakati anayo suluhu, anayo majawabu katika lile jambo anaoteseka na anahangaika. Kwa hiyo usiwe kama wasomao Qur'ani kwa mfumo wa kasuku, bali unapoisoma Qur'ani uielewe nini umeambiwa, kwa sababu Qur'ani ni message, ni ujumbe kutoka kwa Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka sisi tupate wepesi kwenye maisha yetu, tuishi inavyohitajia Qur'an. Tujishughulishe na mwezi kama huu kuifanyia kazi Qur'an, kwa sababu hiyo ndio ghayatul maqsad lilQur'an, makusudio makubwa kabisa ya mwisho kabisa ya kuwa umejifunza Qur'ani, umeisoma Qur'ani, umeielewa Qur'ani ni kuitendea kazi. Bila kutendea kazi hakuna mabadiliko yoyote, na hii ndio mfumo wa ulimwengu wote. Kufanya ndio kunabadilisha kuliko kujua. Uweza ukajua na usibadilike, lakini unapofanya na kutenda ndio mabadiliko yanakuja. Kwa hiyo hata sisi tukitaka tuzibadilishe hali zetu, tushikamane na kitabu cha Qur'ani, ukielewa na kukifanyia kazi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hata Mwenyezi Mungu habadilishi watu jambo lao lolote, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wakubali kujibadilisha. Kwa maana hii imetajwa mfano wa umoja, lakini pia individually ina play part yake, kwamba mtu peke yake huwezi ukabadilika isipokuwa upate na uende uziendee njia za mabadiliko. Kwa hiyo ndio maulama rahimahumullah wakatuwekea japo kufanya tahfiz mwezi kama huu kupatiliza na Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, tuweze kusemeana maana machache, lakini haitoshelezi kwa muda kama huu, kwa mwezi kama huu wa siku 30 ikawa ndio utaweza kufanikiwa na kuiishi Qur'an, kwa sababu ulimwengu mzima unaongozwa na nani? Unaongozwa na Qur'an. Ulimwengu mzima unaongozwa na Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifanya hiyo Qur'ani kwenye matendo. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha anatuelezea kwamba Mtume sasa aliulizwa kuhusiana na Mtume, aliulizwa na Aisha kuhusiana na Mtume, vipi akhlaq zake, tabia zake, unamuonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu daima kiongozi wako lazima umfahamu. Kwa masahaba hawamfahamu Mtume, lakini wanajua tukitaka sosi nzuri ya kumfahamu Mtume ni nani? Ni mkewe, kwa sababu kuna tabia zingine zinajificha ficha. Kwa mfano hapa niko mbele yenu nikaa ni shekhe au ustadhi, kumbe nikiwa nyumbani huko sisilihi, hata watoto wangu nikiingia tu wanakimbia huko na kule, hawana hamu ya kukaa na mimi, wana muamala sayia. Kwa hiyo mke akikupa definition ya mumewe, manake amekupa maelezo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo Sayyidina Aisha aliulizwa, unamuonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zake? Sayyidina Aisha akatufahamisha jambo ambalo tunatakiwa sote tuzingatie kiumakini sana. Akasema vipi? Kana khulquhul Quran, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia yake ni nini? Ni Quran. Ina maana kwamba mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, activity za Mtume sallallahu alaihi wasallam, shughuli zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni practicing ya Qur'ani kimatendo, kuiweka katika practical Qur'ani. Kwa maana ukitaka kujua Qur'ani ikoje, msome Mtume sallallahu alipokuja maskini aliamana naye vipi, alipokuja kijana aliamana naye vipi, alipokuja mtoto mdogo aliamana naye vipi, alipokuja mzee aliamana naye vipi, alipokuja mfanyabiashara aliamiliana naye vipi, Alipokuja asiye afikiana naye, ima asofikiana naye katika hoja au asofikiana naye katika imani.
Sasa Daudi
Hiyo ndio Qur'an, kwamba utakapokuwa wewe unataka ile Qur'an, sasa Mtume sallallahu alaihi maisha yake yote hiyo ndio Qur'an, kwa sababu kana khuluquhu al-Qur'an.
nitaja Daudi nasikia. Basi haya, msalimie na kumwambia wanaitwa msikitini.
Kwa hiyo katika kupatiliza jambo kama hilo, mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tuutumieni, na tusiwe na nguvu za soda kwamba siku ya kwanza na ya pili mashaallah the pious one, ndio mcha Mungu mkubwa,
Haya haya, basi haya. Huyu ndo msikitini huyu.
ukajikurubisha, lakini Ramadhani kile kiondoka unarudi nyuma, rudi nyuma katika majalisi khairati, katika kujisogeza kiamali. Usiwe hivyo. Kama una shughuli ambayo haina budi, ambayo ni ya ajira au ya kutafutia riziki au yamefungamana na jambo lolote ambalo wewe huna sulta, huna authority ya kutoka, basi shiriki jambo kama, lakini otherwise patiliza mwezi wako wa Qur'ani kwa adhkari wal awrad wa tilawatul Qur'an wa fahmi maani al-Qur'ani, kuifahamu maana ya Qur'ani na kisha kuifanyia kazi. Na ndio maana utaona mitume wetu wote alayhi salam, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka kufikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walilazimishwa ilmu iliyokuwa katika kitabu. Sasa na sisi Waislamu tukitaka kufaulu, tujilazimishe na ilmu iliyokuwa ndani ya kitabu chetu, nayo ni Al-Quran Al-Karim. Wa'allama Adam al-asma kullaha, ilmu anapewa Nabii Allah Adam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq wa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ilmu anapewa Mtume wetu Muhammad. Sasa unakulazimishwa kwa maisha yako katika kusoma. Sasa tujiulize sisi wenyewe Waislamu ni wasomaji au ni watu wa kuigaiga tu? Ndio maana leo utakuwa tunachukua mila ambazo sio zetu kabisa na tunazifanya ndio Uislamu wenyewe, na wengine mtu una haya kutotekeleza mila kama hizo. Tubadilike Waislamu. Huu ndio mwezi wa mabadiliko, shahru taghyir, ni mwezi wa mabadiliko, kwa sababu mashaitani yameshafungwa huko, imebaki wewe na nafsi yako, ya Rabbi nafsi. Kwa hiyo nafsi kama utaiachia achia mwezi kama huu, itakuwa trapped na ile masuala ya sheitani, kashaiwekea mitego kule, wewe utakuwa unafanya majambo hayatakiwi kufanya ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa maendeleo, ujiassess, ujikague, ujipitie kwamba mimi Ramadhani ya mwaka jana nilikuwa na hali hii na Ramadhani mwaka huu na hali gani? Kama kuna improvement yoyote, alhamdulillah. Kama hakuna, lazima ujiulize na kujisikitikia, kwa sababu ukitokuwa hivyo, ndugu zangu Waislamu, wewe unakuwa katika nini? Katika laana, naudhu billahi min dhalika, kwa sababu unakuwa wewe sio muumini. Na muumini Mtume amesema au amemweleza, siku zote anakwenda mbele. Siku yake ya jana sio ya leo na ya kesho sio ya leo, kwa maana kwamba anapanda na kwenda mbele, ndio huyo muumini. Akatwambia Mtume sasa, yote ambayo ilikuwa siku yake ya jana ni bora kuliko leo yake, huyo mfanyaje? Fa huwa mal'un, amelaanika kwamba siku ya jana ina ubora kwako wewe kiimani, kimaisha, kitabia, ina ubora ya jana kuliko sasa hivi, maana yake wewe umefeli. Naudhu billahi min dhalik. Mwaka jana tulikuwa tumejaliwa kuielezea Surat Ar-Rum, tukasoma Roma ako vipi. Mwenyezi Mungu atujalie tumeweza kuwafahamu na tumeweza kuwaepuka, yenye maana kwao tumeyachukua na yasio maana tumewaachia wenyewe, kwa sababu ndio daraja ya muumini. Muumini anatembea na hikma na ilmu. Alhikmatu dhalatul mu'min aina wajadaha akhadhaha. Hikma ndio umbrella, ndio mwamvuli wa nini wa muumini, anapoipata popote pale anaichukua muumini. Sasa hivi tutaendelea na sura yetu mwaka huu na Ramadhani hii na Surati Luqman.
Suratu Luqman, hii ni Suratu Luqman Makia, iliyoteremshwa Makka, illa al-ayati qalila kama bayyana dhalika alulama, kama walivyobainisha wanachuoni kwamba hii Suratu Luqman imeteremshwa Makka yote isipokuwa aya chache zimeteremshwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pale Madina, ikateremshwa aya ya kuambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, walikuja wanachuoni wa Kiyahudi kumkabili Mtume sana na kumchallenge, wakamwambia balaghana annaka taqulu, imetufikia sisi kwamba wewe unasema. Aya inasema nini? Wama utitu min alilmi illa qalila. Yani wanachuoni ahbaru Yahudi, wale wanachuoni wa Kiyahudi walimwendea Mtume sana kumwambia, wewe katika moja uliochokuja nacho unatuambia sisi hatujapewa elimu chochote, ila kidogo tumepewa elimu. Unaimaanisha nini kusema hivyo? Unatuimaanisha sisi wanachuoni wa Kiyahudi au unamaanisha, maana unaimaanisha kwamba wewe watu wako ndio wako hivyo, hawana ilmu, wajinga? Mtume sasa akasema kullan anaitu, wote nimekusudia, nimewakusudia wao kwamba wama utitu min alilmi illa qalila, nyinyi hamjapewa ilmu isipokuwa kidogo tu, na watu wangu hawajapewa ilmu isipokuwa kidogo tu. Wale wanachuoni wa Kiyahudi wakasema sisi haujui, innaka la ta'lam annana utina tawrat, sisi tumepewa Taurat bwana, wa fiha, na ndani ya Taurat bayanu kulli shay'in, kuna ubainifu wa kila kitu. Kwa nini useme wewe wama utitu min ilmi illa qalilan? Mtume sasa akawajibiza kwa kuambia dhalika fi ilmi llahi qalil, hicho mnachokijua nyinyi na hiyo Taurati mlikuwa nayo na mnayafahamu yote ya ndani, basi kwa nisba ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo ndio chache kabisa, ndio kichache, mwisho wa kichache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akazishusha na kuziteremsha hizi aya zilizokuwa katika surati Luqman. Surati Luqman ina aya 34 tu, lakini iliyokuwa ndani yake ni mazito, kwa sababu ndio aya, ndio sura imebeba aya ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kama unajua Qur'ani imegawanyika sehemu kuu tatu. Qur'ani ina tauhid, Qur'an ina ahkam, Qur'an ina qisas wal ayat, ina visa na ishara mbalimbali zilizotokea kwa nyumati zilizotangulia. Kwa hiyo sura hii nayo ni katika miongoni mwa sura ambazo ndani yake kuna aya ya kujinusuru na dhulma ya ushirikina, ambayo tutaenda kuona sasa dhana ya ushirikina ni dhana gani na inakuwa vipi na ipi athari yake. Mara nyingine maulama wanatuambia sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa mahojiano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi baada ya kuwa wamesikia habari kwamba kuna mtu anaitwa Luqman. Huyu ni nani? Huyu Luqman ana habari gani huyu? Mwenyezi Mungu akashusha sura nzima hii, na sura hii pia utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'an yake aliyoifanya. Ndio maana wale wanaotaka kufanya tahrifu ya Qur'an, wanataka kuipotoa na kuifanya Qur'an haiko sahihi, wanafeli. Kwa sababu gani? Utakapoondosha herufi moja kwenye Qur'an, utakapoondosha Neno moja katika Qur'an, utakapoondosha aya moja katika Qur'an, utakapoondosha sura moja katika Qur'ani, ishakuwa sio Qur'an tena, kwa sababu inashikana kutoka hii hii hichi hichi hichi. Sura yetu Rum ilikuwa ina mnasaba ikapelekea sura Luqman ije. Mnasaba kama huo Mwenyezi Mungu aliubainisha kama wanavyotuelezea wanachuoni katika nyajihi mbalimbali. Nyajihi ya kwanza, hikma ya Mwenyezi Mungu kuiandamishia sura hii ya Luqman baada ya surati Rum ambayo ilikuwa ni sura inatuelezea uwezo na utii unaotakiwa watu kwa viongozi wao, na nguvu ya Kirumi ilianguka vipi. Kule Mwenyezi Mungu na Qur'ani akawa ameanza kueleza kwamba walaqad darabna linnasi fi hadha alquran min kulli mathal. Kwa hiyo mwisho wake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wala in jitahum bi aya, anamwambia Mtume Muhammad, eti utawajilia wao kwa aya yoyote, la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun, watasema na ambao walikufuru kwamba hayo ni mnazuazua tu, mubtilun, mpo katika upotofu, hakusudi chochote tukisema. Katika surati hii akatuelezea kwamba wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbira, utakapozisoma aya zetu na kuwasomea ishara zetu, basi wanapa mgongo na kuondoka na huko wakifanya kiburi. Mwenyezi Mungu akaiandamia sura kama hii kueleza na kumwelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa watu wako vipi. Katika surati Rum Mwenyezi Mungu anaelezea wepesi wa kuumba kwake, wala hapati taabu wala shida. Walladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu huwa ahwanu alayhi, kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye anaanza maumbile yote kuyaumba kisha atayafisha na atayarudisha tena maumbile kama hayo. Wa huwa ahwanu alayhi, na jambo jepesi kwake yeye. Katika sura yetu hii ya Luqman, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, hakukuwa kukuumbeni nyinyi nyote ulimwenguni hapa mlivyo, na wala kuwafufueni nyote nyinyi mlingoni mlivyo, kama kwamba ni nafsi moja tu. Kwa mtu ametengeneza kitu chake kimoja, khalas, sasa ametengeneza vitu milioni 1. Ndio maana sura kama hii ikafuatia baada ya kuja surati Ar-Rum. Nyajihi ya tatu, Mwenyezi Mungu katika surati nyajihi ya nne, Mwenyezi Mungu katika surati Rum akatwambia kwamba wanadamu wana tabia ya kujisahau, wakishapata neema wanaghafilika kabisa. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'aw rabbahum, sasa ndio wapata shida na matatizo, wanamjua Mungu wa kweli yuko wapi. Hawatamjua Mwamposa na mwingineo, watajua Mungu wa kweli yuko wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akarudishia jambo kama hilo katika sura yetu hii tunaisoma kwamba wa idha ghashiyahum mawjun, kwamba inapowapata sasa ile wimbi limewabana kule baharini, kadhulal, kama vile mlima mkubwa wenye kuwafunika, da'u Allah mukhlisina lahu din, watamwelekea Mwenyezi Mungu kwa hali ya kumtakasia, manake hakuna mwingine yoyote, wataitakasia dini yake ili wafanikiwe lile wanamuomba Mwenyezi Mungu. Na hii ndio hali na sifa ya wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta sura kama hii kutuandamizia yale yaliyokuwa katika surati Ar-Rum. Kule alieleza wafalme wawili walipambaniana ulimwengu. Hapa katika sura yetu akamweleza mja ambaye anamilikiwa dhalili, akawa na zuhudi, anamuhusia kijana wake kuwa na subra, kwa sababu ndio jambo kubwa lililokuwa linamwelezea mwanadamu katika mafanikio yake kusubiri.
Subhanahu wa Ta'ala ameileta sura kama hii baada ya Ar-Rum kwa maana kubwa sana ambazo zinashikamana kuonyesha kwamba tunahitajika tuendeleze mfumo wa kujifunza kupitia visa vya wenzetu waliotangulia. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Luqman ameanza kwa kufungua sura hii kwa herufi tatu: Alif, Lam na Mim. Alif Lam Mim. Hizi herufi zinapokuja mwanzo wa sura yoyote, awe na mwelekeo wa fikra yake kamilifu kulisikiza na kulipokea ile jambo. Zinaitwa hurufu al-muqatta'at. Zinapokuja katika mwanzo wa kila sura ina maana ya tambihi, na tambihi mara nyingi inatakiwa isieleweke ili mtu aweze kuelekea katika ile ambayo unataka kumweleza, awe na umakini. Ukae kwa jamani, watu wanakaa jamani, nini sasa? Yaani tayari pale washakuwa waelewi jamani ndio kitu gani. Sasa hata ukiuleta ule ujumbe, wanapata ile yao, kumbe ilikuwa ni hivi. Mara nyingine utakuta watu sasa usingetuambia bwana, unatupa kishindo bwana, tushtua kule bwana, kuja uleni hili. Ile ni njia ya kumfanya mtu akili yake yote iwe hadhir katika kupokea ile jambo au ule ujumbe. Qur'an pia nayo imetumia mfumo huo. Lilasaf kwamba sisi hatuisomi lugha ya Qur'an yetu na ndio lugha ya Uislamu kwa ustadi wa hali ya juu, ikawa kwamba ikisemwa tu Qur'an tumeifahamu, kama ilivyokuwa ar-ra'ilatul ula, ilikuwa pote la kwanza lile walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu ambao masahaba, ilikuwa Qur'ani ikisemwa tu washafahamu, kuna mantiki, kuna balagha, kuna maana, kuna kila kitu ndani humo, kuna usul fiqh ndani yake, kuna bayani, kuna badii, wanafahamu na salika, yani ile kimaumbile tu ya kilugha wanafahamu kwamba ikisemwa hivi imekusudiwa hivi, na hii ndio mfumo wa kila lugha ulivyo. Kuna maneno ukisema tu unajua kwamba umesema ujumbe fulani, hata kama hujamaliza yale maneno, hata kama hujamaliza fulani, wanajua kwamba umemaanisha nini na ule usemo una maana gani. Hii ni kwa kila lugha ipo. Kwa hiyo na kipindi kile wameshushiwa Qur'ani wakawa wamefahamu kabisa. Mwenyezi Mungu kaanza Alif Lam Mim, kuna kitu gani hapo? Kisha akaja tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni ishara, hizi ni alama za kitabu chenye hekima. Ni aya na alama na ishara ya kitabu chenye nini? Chenye hekima. Haya, kitabu chetu Al-Quran Karim ni kitabu cha hikma. Kwa nini Waislamu sisi hatuna hikma? Majambo yetu vurugu vurugu tu, magomvi ni mengi, majambo hayakamiliki, na kitabu chetu tumeambiwa ni kitabu cha hikma. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amefungua hii sura kwa herufi kwamba tupay attention kwenye hiyo kitabu, hiyo hikma. Hicho kitabu ni kitabu gani na kimebeba hikma, hikma gani? Kwa hiyo inakuja herufi kama hii kwa tambihi, hata maulamaa kuzielezea maana ya herufi kama hizi wakawa wameshindwa, wakagawanyika makundi mawili. Wengine wakasema hii bwana ni katika mutashabi, ni katika aya mutashabihat, ambao ni aya istathara Allahu biilmihi, bas Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua elimu yake. Kwa tunavyojua kuna madhabu, tunavyojua kwamba katika kuifasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna as-salafu salih wamegawanyika sehemu mbili, kuna madhhab at-tafwid na madhhab at-ta'wil. Kuna madhhabu kwamba khalas ufawidhu amri Allah, Allahu a'lamu bi muradihi, na kuna madhhab pia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kitu tufahamu sisi, alafu alete hatukijui, hatujui maana yake. Haiwezekani kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kakikutujia sisi kutuambia hudan linnas, huo ni uongofu na mwongozo kwa watu, alafu alete jambo hatulijui. Kwa hiyo wakajitahidi kupata tafsiri ambayo inaendana na ukarimu, ndio wakatuambia hizi ni herufi za tanbih, ni herufi za kuzindua, kwamba zinapokuja mwanzo basi zinakuzindua wewe, ehe, amka, zindukana, kuna jambo unaletewa sasa ulipokee. Kuna hicho kitabu kina ishara mbalimbali, hicho kitabu ambacho chenye hikma. Kwa nini wewe huna hikma? Mambo yako vurugu vurugu, unakorofisha watu kila mara, unagombana na watu kila mara. Kuwa hakimu. Ndio akatwambia sasa katika madhhabu ta'wil. Lakini madhhabu tafwid wakasema Allahu a'lam bimuradihi, alif lam mim, Allahu a'lam bimuradihi. Lakini wale ambao madhhabu ta'wil wakasema hii herufi ni litanbih, na hiyo ndio madhhabu ta'wil, ndio mara nyingi sana mufassirin, jumhurul mufassirin ndio wanaenda nayo, kama Ibn Kathir, Qurtubi na hata wale wengine Ibn Taymiyyah na wengineo muasirin, kwa sababu kwamba anna Allah Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yadhkuru hadhihi al-huruf al-mukawwana min jinsi huruf al-arab, anazitaja Mwenyezi Mungu hizi herufi ambazo zimeundwa, zimetengenezwa kutokana na lugha ya Waarabu. Kisha baada ya kuzitaja hizo herufi anaandamizia kitu chochote, kama vile kama kwenye sura yetu akaandamizia Qur'ani, kana kwamba anatuambia Mwenyezi Mungu hii Qur'an ni muujiza, nyinyi hamwezi kufanya chochote, hata mfanye vipi hamwezi kuleta, kana ajastu malitian mithli, mmeshindwa kuleta mfano. Kwa hiyo yaaminini yaliokuwa ndani ya kitabu hichi. Ndio maksudi kwamba ni herufi za nini? Za tanbih. Na mara nyingi sana chunguza hizi herufi zinazokuja baada yake itatajwa Qur'an, ima kwa njia ya kitabu, ima kwa njia ya Furqan, ima kwa njia ya Al-Qur'an. Sad wal Qur'an dhi dhikr, Qaf wal Qur'an. Utaona namna hiyo sura imekuja hizi herufi za muqatta, Kaf ha ya ain dhikru rahman, dhikru Qur'an, wa haluma jarra, kuonyesha kwamba tunatakiwa tuwe na mazingatio kwamba hii Qur'ani ni muujiza, na sisi tunapenda kuona kitu muujiza. Muujiza maana yake kitu ambacho hakiko katika ada yake, sionekana hichi ada yake inajulikana hivi, kisu kinakata, moto unaunguza, lakini ukawa kinyume yake, ndio maana hiyo ndio kitu cha muujiza. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza. Kuna vitabu vingi vimeandikwa, vitabu vingi vimetungwa, lakini haviwezi kufikia kama ilivyokuwa Al-Qur'an Al-Karim. Na kwa nini imeitwa hii surati Luqman? Hikma gani imeitwa hii surati Luqman? Wanatuambia wanachuoni imeitwa surati Luqman kwa sababu ya urudi qissati Luqman al-Hakim fiha, kwa kupokewa au kwa kupatikana ndani yake simulizi na historia ya nani? Ya huyu Luqman al-Hakim, ambayo ndani yake anataja jambo kubwa sana, nao ni nini? Kumwasa mtoto wake kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Malezi ya watoto. Sura hii ina umuhimu mkubwa sana kuifahamu, hasa sisi ambao tuliojaliwa kupata dhuria, tuliojaliwa kupata watoto. Uielewe vizuri surati Luqman. Inataka ufanye nini kwa mtoto wako? Kitu cha kwanza, kwa kuelewa sura Luqman, hutakuja kukuta baadaye watoto wetu sisi Waislamu Mwapeleka kina St. Mary, kina St. Joseph, kina St. nani? Kwa sababu kwanza unatakiwa upandikize tauhidi Qur'an. Lakini sasa ukimpeleka kule atapata nini katika mwanzo wake? Yaani mwanzo wake unamwambia kwamba wewe si mwanzo wa kitauhidi, atakuwa nani? Kwa hiyo pia ni jambo itakuwa watu tutanabaha. Sisi kama Waislamu, kitabu chetu cha ilmu kimekuja kutokea uzuri kabisa masala ya maisha na mwendo mzima kuhusiana na akhira yetu. Kwa hiyo imeitwa hii Luqman kwa sababu ya kupatikana ndani yake maelezo ya huyu mzee Luqman al-Hakim akimuhusia mtoto wake kutokana na nini? Na jambo baya kabisa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipewa hikma kubwa kama ilivyoelezwa kwa laqad ataina Luqman al-hikma. Imam Qurtubi akatwambia hii sura imeitwa namna hii kwa sababu kuelezea huyu Luqman alivyo na wasaya kwake yeye na mtoto wake. Ndio Mwenyezi Mungu akaipa sura kama hii jina la nini? La Qur'an, la Luqman. Na tunajua kila sura ina hikma yake. Kuitwa sura kama hiyo kadha, sababu yake ni kadha, sababu yake ni kadha. Kwa hiyo akaambiwa Mtume sura hii inaitwa Luqman. Yote ni ufunuo kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Luqman kwani alikuwa naye mtume mpaka atajwe kwenye kitabu chetu kitukufu? Maulama wamenakisha kama hal Luqman nabiyun am rajulun salih? Je, Luqman alikuwa ni mtume huyu mpaka ametaja kwenye Qur'ani akapewa sura nzima? Wanachuoni wote wanafikiana kwamba Luqman ni mtu aliyopewa hikma. Sasa je, ni mtume au sio mtume? Anaija sarihi namna imeeleza tu jina lake na ikapewa sura mzima kuwa nini? Ni jina la huyo mtu. Sasa huyu mtu ni nabii. Kama ilivyokuwa kuna surati Muhammad, si ndio? Sasa Mtume Muhammad ni nabii. Kuna surati Nuh ni mtume. Surati Yusuf, surati Hud, wa halumma jara, kwamba ni mitume. Sasa je, Luqman naye ni mtume? Kuambiwa surati Luqman kwamba yeye ni Luqman. Surati Yasin ni mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min asma'ihi Yasin, katika majina yake anaitwa Yasin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana huyu naye ameitwa sura hii surati Luqman, je, huyu ni mtume? Maulama wakhtalifiana katika kauli mbili, yaani katika zile kueleza juhudi zao, ijtihadi zao kufahamu hili, ikatoka kauli hizi, kauli mbili. Pote la kwanza linasema annahu nabiyun wa huwa adhafu alqawl. Pote la kwanza linasema kwamba naye ni mtume, kwa maana mtume sio mursal. Kuna tofauti baina ya mtume na mursal. Mursal mtu ambaye aliotumilizwa kwa watu maalum na mtu aliopewa kazi task maalum. Tofauti ya mtume kwa kuwa neno la Kiarabu nabii, Kiswahili chetu mara nyingine hakitusaidie lugha yetu. Ndio maana Qur'ani katika lugha ambayo inajikwasia, inajitoshelezea. Katika lugha ya Kiarabu nabii ni kitu mbali na rasul kitu mbali, lakini kwetu sisi mtume ndio huyo, nabii ni mtume, mursal ni mtume huyo huyo. Sasa nabii maana yake ni mtume aliyopewa taski maalum aifanye yeye tu, wala hana kushare na mtu mwingine, anaitwa nabii. Alafu mursal ndio ambaye amepewa jukumu la kufikisha yale aliyobeba, si kwa ajili yake tu yeye, ni kwa wote afikishie. Huyo anaitwa nani? Anaitwa mtume ambao mursal. Kwa sisi Kiswahili mpaka utie ndio mtume mursal, huyu mtume nabii. Kwa hiyo kauli ya kwanza akasema huyu nabii kwamba ni moja katika mitume waliopewa, kwa sababu anbiya wako wengi takriban 125,000 waliodhibitiwa katika Qur'ani, mursalini ni 25. Kwa hiyo annahu nabii. Qala baadhi ulama, hii kauli ya nabii kuna wachache tu katika ulama kama kina Ikrima na Sha'bi. Nao dalili yao ni nini? Kwa nini umesema huyu Luqman ni mtume? Dalili yao ni kwamba amepewa hikma, walaqad ataina Luqman alhikma, tumempa hikma. Na anasema na hikma ni sifa za mitume, kwa wametumia dalatu Istidlalia, dalalatu mantiqia, wametumia logic hao wenye kauli kwamba wanasema Luqman ni mtume, kwa sababu anna Allah atahu alhikma, Mungu amempa hikma, wal hikmatu qad sura, wal hikmatu qad tutlaq ala nubuwa, kwenye kura kwenye sura natija kwamba man utiya alhikma fahuwa nabii, mwenye kupewa hikma ni mtume. Lakini hadha qaul laysa qaul jumhur, sio kauli ya ulama wengi na sio kauli qawi kutokana na hoja. Lakini kauli ya pili ambayo ni kauli jumhur, wanasema annahu, huyo Luqman ni abdun salihun, ni mja tu mwema, hakim, amepewa hikma nyingi na Mwenyezi Mungu, walaisa nabiyan, wala sio mtume, ni rajulun salih. Na kupata daraja ya salah pia ni jambo gumu, sio jambo jepesi kwamba salah hivi yuti Allah wa rasula innahu ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo kwa daraja pamoja na mitume na mashahidi na watu wema. Kwa hiyo kupata ule daraja ya watu wema sio kitu chepesi chepesi. Kwa hiyo alikuwa ni abdun salih. Kwa hiyo maana yake inawezekana wewe na mimi ukafanya amali zimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukapata nini? Ukapata daraja ya salah. Na hii ni kauli ya hibru umma, mufassir al-Quran fi hadhihi al-umma. Na Ibn Abbas amesema kauli kwamba abdun salih sio mtume. Wa Mujahid wa Sa'id bin al-Musayyib katika tabi'ina, na pia maimamu wetu hawa wa tafsiri Imam Tabari na Ibn Kathir, Qurtubi, wote hao nao wameona kwamba kutokana na dalili na hoja zilivyokuwa na nguvu kwamba huyu ni mja tu saleh mwema, wala sio mtume. Lakini wakataja kwenye Qur'an, ndio hicho tukitafute sasa. Kwa nini huyu Luqman ametaja kwenye Qur'ani? Tukitafute hicho ambayo kama mtu anacho kwenye zama zetu amefaulu 100%. Yale aliyokuwa na nani? Hakim. Sasa mwenyewe aliulizwa, mbona Mwenyezi Mungu amekupa daraja kubwa, wewe umefika daraja hilo mpaka wewe unataja katika Qur'an? Akataja mambo matatu. Na matatu hayo kama utayaishi utajiona wewe uko katika daraja nyingine kabisa. Kwanza anasema Mwenyezi Mungu amenipa ilmu na akili. Sisi sote hapa tuna akili na tukitaka ilmu tutapata, sio machizi, tutapata. Kisha akampa kutunza amana, yaani ilikuwa akipewa amana. Unajua na amana, maki amana wengine unajua mpaka upewe kitu, labda nipewe simu, nipewe pesa, nipewe nini. La, amana hata majukumu ya kazi, ukaambiwa wewe ni mwalimu wa watoto hawa, basi fanyia kazi ule ualimu wako, uwe mwalimu kweli, uwe mwalimu wito, usiwe mwalimu nipo nipo. Ukiwa wewe ni mwenyekiti wa taasisi, amana. Ikiwa wewe ni imamu wa msikiti, amana. Ikiwa wewe ni msimamizi wa kampuni, amana. Amana ni kila jambo ambalo wewe umeonekana unafaa kulifanya, umekuwa qualified kulifanya, basi hiyo ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa fahamu yetu chache, unajua amana mpaka ulete kitu wetu, bwana, na amana ya mtu. Sasa hii sifa ndio alikuwa nayo Luqmani, akiaminiwa kwenye jambo analifanya ndivyo ndivyo, anatekeleza kama lilivyo. La mwisho ambalo wachache tunanusurika, ambalo alikuwa nayo huyu Luqman al-Hakim mpaka akatajwa kwenye Qur'ani, tarku ma la yani, kuacha jambo ambalo halimuhusu. Sisi leo tuko hivyo, kila habari unataka wewe uelewe, mauzaba, maendaba, yani watu wa habari, kwamba kila jambo lazima ulielewe, na kama hujaelewa watu wa mshamba.
Hii ni shida na tatizo. So mara nyingi unajiingiza kwenye mtihani huwezi kutoka kutaka mambo ya watu. Kwa tarku ma la yaanihi, alikuwa na sifa hii Luqman, hizi sifa alizibeba. Mwenyezi Mungu akujalie tuje kuzieleza vizuri huko mbele kwenye tafsiri tutapofika, lakini nimezitaja tu kwa juu juu kutokana na wakati, sababu darasa yetu tumesema inaisha saa 11, tumezidi dakika 11 5 au 10. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tupate kuzitekeleza tabia, tujiwe watu wa ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu atupa akili. Kila kupa akili ujue una masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuwa mjinga ni tatizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kisha uwe na uaminifu na kuaminiwa utekeleze, sababu khiana ni jambo baya. Na kisha uwe mtu ushughuliki na ya watu. Ukishughulika na ya watu, maana yake unataka utoe msaada, lakini sio mbali tu mimi mtu wa information nyingi kwamba ukitaka habari ukija kwangu ndo zipo. Haikuhusu wala haikuhusu. Mtu yeye anauliza, nauliza Bagamoyo unaingia ingia vipi? Anashangaa vipi? Ufanye jambo lile ambalo linakuhusu kwa time ile. Kama sina haja ya kwenda Bagamoyo, sina sababu ya kwenda Bagamoyo, nikafanya nini? Kila kitu kinatakiwa ukifanya katika maanihi, maana yake. Ndio Luqman al-Hakim huyu alikuwa na sifa hii, afanyi jambo ambalo halina maana kwake wala aingilii jambo ambalo halina alimuhusu, anafanya jambo linalomuhusu tu yeye atalifanya. Mwenyezi Mungu atuwafikie muda ambao yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana. Tutaendelea darasa yetu ya tafsiri kuna majaliwa kesho insha Allah. Kama ada yetu Jumapili tu ndio hakuna darasa, lakini siku zote afya ikiwepo, hakuna udhuru wote, darasa itaendelea ili kujikumbusha kumbusha machache yaliyokuja katika kitabu kitukufu, nayo ni Al-Quran Karim. Lakini mafunzo ya Qur'an ni mengi, ulimwengu mzima unaendeshwa na Qur'ani. Chochote unachokitaka nenda kwenye Qur'ani. Wewe njoo na keria yako yoyote, bwana, mimi ni mgonga vyuma, kwenye Qur'ani itakusaidia. Mimi ni mwalimu, Qur'ani itakusaidia. Qur'ani ni kila kitu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna, rabbana wasir lana kulla shu'un, wa akrimna birridha minka al-uyun, waqdi 'anna
ربنا كل الديون فلا تكلنا.
وأنت تكفينا الموت، واغفر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا ووفى، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عليما سري وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فهمنا علوما برسول الله وحل عنا المشكلات. Asante, tashukuri kwa ajili.